Watu wangu, hii ni story moja noma, na me I keep on telling, especially you young ladies, nyi ndio ukuwa vulnerable kuliko machali in this situation. Not long ago, na huko juu Hawaii kulitokeaga na story fulani ya dem fulani aliamua tu kuolewa na mzungu. Na relationship ilianza poa. Walianza fiti sana. But ikaendelea for a while, but kidogo kidogo huyu msichana akaanza kuona ma signs and symptoms mbovu mbovu, na wakapata watoto. Lakini down the line, ay, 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 hiyo marriage iliend up vibaya. Huyu dem ilibidi asaidike na wamadhe very powerful huku. Sita mention majina zao, lakini isipokuwa ni hawa wamadhe, huyu dem sijui angekuwa wapi. Huyu dem alikuwa amewekwa pabaya in a way that hakuwa na say hata about watoto wake. Do you know, huyu mzungu mwenye amekuoa, amekuambia I love you, mkasema until death do us part, mkasema munakufa pamoja na mkazaa pamoja na mkaishi pamoja for more than a year or two maybe, I don't know how long walienda, mukajipanga kabisa pamoja. Hey! Alafu anakuita monkey. Huyo huyo mtu amekupenda, amekuletea maua, na unajua venye walami wakikupenda ni wazuri kukupele maromance. Wanakubali, especially sisi Kenyan men, romance yetu haijafika. Haijafika sana, lakini wacha niongee for myself. Nimekuwa accused siko romantic sana, me and a few Kikuyu men. Me as a Taita man pia nimekuwa accused many times. Na kidogo iko ukweli. Hizi mabroti saa zingine tuna focus nazo kuliko yeah. Mimi ama Kikuyunized Taita, ndio maana kichwa yangu ukiingia huko ndani utaona kapat kaoblangata mahali kwa kona fulani kameandikwa broti huku nyuma. Kaoblangata kamedevelop a part of the brain, yani specifically kamedevelop ka part of venye mtu sema sijui frontal lobe. Niko na ka sideway lobe mahali kameandikwa, kamepigwa lebo ya buroti. Hiyo tu ni part ya kufikiria buroti. Mimi kusema ukweli, being raised in Central Province na Wasapere, tunaweza ita generalization, lakini mbona ninapenda maburoti hivyo pia mimi. Lakini nisikudanganye, hakuna investment noma imewahi shika kuliko ya maburoti kwa life yangu. Mabroti ndio zimenijenga more than hata stock market, more than money market, zimenijenga more than anything else. Wacha nini simdanganye. But anyway, guy, nilikuwa wapi? Nimesahau point yangu. But watu wangu, mimi ninamwambiaga sina shida na wazungu. Niko na wazungu mabeshte wangu na nina madem beshte wangu. A close couple, actually a very close couple of ours, ni interracial marriage. So sina shida na huyu wazungu. Shida yangu ni kuwa you have to be very careful, young ladies. Especially Kenya, wausema, oh, ni connect huko na mzungu, ni connect huko na mzungu. Wengine wanataka ati watoto wao wakuwe weupe wakae pointi. Hiyo ndio reason. Ninajua jamaa ninajua jamaa ninaweza mquote from back then akisema, mimi lazima watu wangu wakuwe ngozi nyeupe kidogo. Lazima nioe ngozi nyeupe, watoto watokezee ngozi nyeupe kidogo. I'm telling you, huyu jamaa amejikuta pabaya. Alijikuta pabaya. But guess what? Hata si yeye alikuwa mzuri, deme yake alikuwa mpoa sana, mzungu. Yeye ndiye alifail huyo dem juu alishindwa kukeep up na culture ya dem. My friends, mimi sisemi wazungu ni wabaya ama Mexican ni mbaya. Mimi ninasema ukitaka kuoa mzungu, oa for the good reason, especially young girls. Hivyo ndio nasema. Wacheni ni back up hii kitu na nini na some statistics. Ni si mtu mmoja tu ameitwa monkey. Nimeona wengi wengi wanaenda hapo, wanaolewa na jamaa, wakienda kwa familia yao wanaanza kutukanwa, inabidi yeye na jamaa wake mzungu wa break up na family. Eventually wanaenda hapo wame break up juu jamaa anaona ako heartbroken, hajawahi break up na family yake. Anaona huyu dem sasa amenifanya nijikate na family mzima, wanaachana juu ameitwa monkey ama by saying ameitwa monkey ni ile ametreatiwa different kabisa. Na saa zingine wanaitwa hiyo jina. Ka history ya Hawaii aliitwa monkey live live live. Na wengine unapata mi nishaijaribu kudate demo wa South Carolina Greer. Budake aliniambia live, we nitakushoot mimi. Huyo dem alishindwa venye niliachana kuongea na yeye. Na tulikutania church. Kadem kazuri maridadi kalinipenda nikakalike, lakini hata hatukuenda mbali. Budake akaniona. Mi nikasema hapo huyu dem atakam kuniacha baadaye. Juu dem aliniambia she doesn't care, but she cares. 10 years down the line, kalove ketu kakilinga kidogo hivi hapa na pale, kakilingalinga juu maybe anaweza jipata amerudi mwenyewe. Mi nibaki ndio nilijitoa juu niliona hapo hakuna future. Lazima ufikirie. But wacha tuangalie hizi statistics. And this episode is brought to you by Dust and Dreams. Basically, it's me from Makongeni to a better place, you know, really inspirational story of mine put in fabric. Nilifunga website yenye inauza hizi t-shirt. So ukitaka t-shirt just ni text, rusha cash app ya $30. Of course t-shirt inaweza cost less than that, but una support channel, unani support. Nikiuza less than $30 si make do vile mambo ya kumail nini kila kitu, si make do. Na wewe pia nunua juu unataka kuivaa, ku represent brand yangu na kunijenga as a person, especially wenye nyi ushindo mtani support aje. Hii ni opportunity yako kunisupport. But anyway, tuende kwa statistics. According to a report by the Pew Research Center, several studies found that 10 years after marriage, interracial couples, spouses of different races or ethnicities, in other words, had about a 41% chance of separation or divorce versus about 31% for the same race couples. Aha, hiyo ni Pew Research Center. Unaona msichana amekuja, ameletwa hapa na rafiki yake mzungu. Akikuja hapa anakuta huyu rafiki wake mzungu, kumbe alikujanga Kenya maybe na mission ya kanisa na hakuangalia background ya huyu jamaa. Akachukuliwa pale Kenya, akakuja akaolewa, akapata ya huyu jamaa kumbe hata ako na criminal record, ndio maana alienda pameokoka akajoin pia mission kwa church yao, akajipata Kenya. Anakuta huyu jamaa, kumbe huyu jamaa ni bipolar fulani. Yeye amesaidika kwa church sana, ndio amestick na church, ndio maana hata wamekuja Kenya mission. Una realize huyu mtu ako very unstable, all because wewe uko Kenya ama pia uko hapa, umeona mzungu amekupenda. Unaona mzungu amekupenda, unaona ai, we unaona tu rangi nyeupe, unaona colonization imekuingia mpaka kwa bones, so unaona umeenda into a more superior race. We unaona hivyo. Ukiona vitu any different from love, my friend, my dear friends, especially ladies, utaregret. Kitakuramba, whether you're in Kenya or in America or Dubai, whether you're in UK ama Australia. Ukishikana na mzungu, shikana na yeye sababu mmependana cha ukweli. Usikuwe na any mentality that you are getting into a more superior race. Hiyo ni ukoloni imekuingia wewe na watu wenyu to the bone.
Mpaka imekuja kwa DNA yako in a way. Mshaiona mzungu ameingia mahali Kenya ama anywhere in Africa, anakata line ya bank na watu kwa line wanajieka kando, hawasemi kitu. Watu wangu, mkiona Kenya ama anywhere mzungu amekuja amekata line ama ako arrogant, mfunzeni lesson yake, msiogope. Hiyo uoga mko nayo imekuwa almost inborn because of our grandparents waliogopa mzungu so much, ikaingia kwa mwili mpaka wakatuzaa na hiyo uoga, wakituonyesha uoga imeingia kwa DNA mpaka mzungu akiwalk in anywhere Kenya ama anywhere. Mliona juzi mzungu anapaka polisi makamasi na polisi wako hivi bombo. Nyi polisi kwanza, nyi polisi wa kwetu Coast bure kabisa, bure bure kabisa nyinyi polisi. Alafu sisi tukijaribu hata tu kuongea mbaya mnatupiga kaa nyoka, unapigwa kaa nyoka. Kama huyo mzungu angekuwa Mwafrika anapaka polisi makamasi, huyo jamaa angepigwa kama nyoka. Lakini juu ni mzungu, makarao alikuwa tu hapa, usiguse mzungu, usiguse mzungu. Hiyo ndio mentality nataka kuitoa. Si ati nina ubaya na mzungu, but nina ubaya na ile mentality mmebeba kutoka wazazi wenyu, kutoka your grandparents, ya kuona mzungu ni Mungu. Mnajua Mwafrika aliona train huko Kenya, huko Nairobi, akadhania mzungu ameleta nyoka kubwa inameza watu. Sasa kama umetoka kwa shosho alikuwa nadhania train ni nyoka inameza watu, you must be very messed up in the mind. Sababu kusema ukweli, you must be thinking mzungu akikuchekesha kidogo, wewe umefika. Unaoleka mbio na unaona umefika, pesa imepatikana. Hapa credit system, my friend, kuweni wajanja. Sisemi msiolewe na wazungu juu nina close friends wameolewa na wazungu. Very good wazungus, very good, fine. Actually one of them is a close friend of mine. Ni tunapendana, si hata upigiana simu. Na bibi yake ye watch hizi episodes. So siongei out of kuchukia rangi nyeupe, ninaongea out of your crazy colonized mentality. Jitoe kwa hiyo mindset ya kufeel inferior ukiona race nyingine, na hata si race nyingine tu ya mzungu. By mzungu ninamaanisha pia mnaonaga Waarabu ni kama wako more superior, wanamdharau huko. Au Arabu ndio wanajaribu kumaliza Black Sudanese hapo Sudan saa hizi. Au Arabu ndio saa zingine African Union bure kabisa, they are not even doing anything. Au Arabu ndio wanaenda kuwa daughters wetu na our sisters wakienda job huko Uarabuni. Watu wangu, mia saa zingine afadhali nilale njaa kuliko kukua enslaved. Afadhali nikufe Kenya kuliko kuenda into enslavement. Alafu nakubali nyang'auka hiyo inakuoa. Alafu nakubali unaenda ati umeenda UK, unakuta huyu mzungu ako na shida nyingi sana. Umeenda ukajirusha kwa mashida, ukapata mtoto wake, mkaanza kupigania mtoto. Mumeona cases ngapi? Hata Italy mumeona not long ago mzungu amekataa na watoto, Mkenya amezalishwa na Muitali, Muitali amemgeuka, amegeuka akakuwa racist yule mbaya zaidi, na ameoa yani unajua unaweza olewa na mtu racist kabisa na mpate watoto, baadaye atakugeuka tu. Mi sijui ya watu wakaje. My Kenyan people, mnaona hizo children's home, mnaona wazungu tembea tembea hapo wakifanya missions. Some of them are the worst people. Msiwa trust wengi wao, msiwa trust, msiwa trust. Au wako na ma children's home. Jaribu kuoa msichana wa huyo pastor na ako na children's home, atakwambia We don't mix, man. Wako hapo because wengi wao wanakuona inferior. Manze, msidanganywe, nimewaka hata nimezunguka na nitamwambia aje watu wangu. Nimeona hizi vitu na macho, si nimezunguka na ministries. Si nimechapa mziki na walami na mablaki wa huku. Ah, my friends, musitrust hizo. Chukueni pesa zao, chukueni nini yao, lakini msiwaone more superior. Hao watu wanamuona mkiwa inferior, wengi wao ndio maana wanamsaidia na wanaona watabarikiwa. Wengi wao hapo wanakuja hapo cause wengi kwanza wanajitanga nationalist Baptists ama nationalistic Christians. Hawaamini kuwa hii rangi ni any close to rangi yao na hawezi kubali mumix. Na wanakuja Kenya wanamsetia up children's home. It's okay, wacha zi set up juu maybe tunazidid na tunazineed juu ya washenzi wetu, leaders of Kenya. Stupid, most of them, wajinga wote. Hawajawahi chanuka. Leadership yetu haijai chanuka, na unfortunately hatutaikuwa na leaders wazuri anytime soon, unless tupate ka Thomas Sankara fulani randomly ka take over na kaamue kuenda the right way. Hatuna leaders. Hata nyi usema, "Oh, Kibaki was a good leader." Lie, stupidity. Oh, Kenyatta, hakuna. Endeni tafuteni research, research and read. Msisikize KTN na BBC na CNN peke yake. Research and read articles, research from articles za watu underground wenye actually wamefinyiliwa wasitoe information. Go research. Ati Kibaki was a hero. Kibakirism, that was one of the thing imefanya Kenya hata ija grow. Go and research. Sitaongea hizo vitu sahi. Endeni muangalie Kenyatta wa kwanza, the first president. No hero, not a hero, watu wangu, not a hero. Hakuna gutire. He was just a tribalistic leader na alioppress hata Wakikuyu wenzao. Endeni muone wenye walidisplaciwa wakaenda na huko Rift Valley. Do your research. Mtoto wake angalieni, mtoto wake ndio tumemeet na yeye ni mtu mzuri, but it's just growing their families richer and richer. Endeni muangalie some leaked papers hapa na pale, mtaona vizuri hawa leaders wetu ni bure, na wale wanajaribu kuingia for real wanablokiwa mapema, wanablokiwa mapema. I'll rather have Miguna Miguna as a president than anyone else out there to suffer the arrogance, lakini we don't suffer the corruption. My friends, watu wangu, we have never had any good leaders. That's why tunasaidiwa saidiwa na mzungu hapa, tunapewa breadcrumbs na droppings zao zenye zimebakibaki. We survive off of breadcrumbs, and I don't know why we accept them. We need a revolution, Kenyan people. We need a revolution. Ndio maana tumeona mzungu wako more superior. Angalieni Sudan, watu si ati tunashindwa na kujigovern, but tunaacha aje watu wa nje wakuje kutu separate? Because ati Mwarabu nje, hao watu wanajiita Waarabu wa Sudan wanapigana na Black Sudanese, hawajui ni wa Afrika. They'll never be accepted in as Arabians. Nilikuwa naishi na wa Ghanaian Waislamu juzi, not long ago, kwa mapato fulani walikuwa najiona yani oh, ati wameokoka hiyo ya Kiislamu, wanaomba 5 times a day. Ni wao wanaomba Kiislamu, lakini mademu wenye wanalete hapo karibu 10 every day. Heartbreaks, wanaribu watoto wetu, wasichana wetu, na ndio hao hapo 5. Alafu hapo hata Quran wanaisoma na Kiarabu, bla bla bla. Guy, see, my people, my people, why do you want to become like other races? Be you. Si hata hiyo Quran basi muichape na Kiswahili.
Instead, si muembrace, badala ya kuembrace being Arabic, just embrace the religion then. Muna embrace an Arab culture mkidhania mna embrace huyo Allah wenyu. Hata Christian, same thing. You are embracing the Western culture, thinking you are embracing God huyu. That's why namwambiaga hakunaga kanisa nyingi kwa hii dunia, ni chache sana za ukweli. Ni chache za ukweli. Ziko hapa na pale na sio kubwa, ni ndogo ndogo sana. By the way, ukiona chache yako imegonga mtu dhao, fikiria sana kujoin ingine ndogo, achana na hiyo. Ukiona inagonga hiyo level, achana nayo. But anyway, watu wangu, hapa ninamwambia vitu ni controversial kidogo, but wacheni kuona ni kama you are less, such that it takes just another person of another race smiling at you kidogo na kukupeka breadcrumb, then you worship them. Na wakisema na kuoa hata uangalie anything else. Ndio huyo umebebwa, umeenda Italy. Umeenda Italy, umezalishwa, umeanza kuteswa huko, umenyang'anywa watoto. Then unakuja hapa kutuambia tukuombee, tukusaidie. Think twice, especially our ladies. Juu wanaume wanaume kusema ukweli si ujua kujitoa kwa mangori kuliko madem. Juu wanaume, tusiingie kwa hiyo topic, ni wanaume si wa, tunajua kujitoa kwa mangori, tunajua kufight. Wacha tu tuseme hivyo. But watu wangu, I hope mmeona point yangu. Point yangu si ya kuantagonize, si ati msioane, oaneni, lakini mkae chonjo mkioana. Afadhali uoane na Mkikuyu mwenzako. Mimi nimeoa kamugikuyu kangu kapale Nyeri, hata kakinitoa transformer down the line, mi bora transformer yangu imetolewa na mrembo wetu wa Nyeri. Mi sitaki transformer yangu itolewe na kasichana kameki fulani. Sama aling'olewa transformer na meki fulani na akaibeba huko Mexico, akaenda kuizikia huko. Ai, hapana, no, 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 no. No way. Ai, yeah, wacha nikufie Nyeri. Wacha ning'ang'ane na Nyeri watu wangu. Sababu I understand our culture more, I understand my people more. Afadhali nioe MTZ, afadhali nioe Muganda. Lakini nisiende kuoa mahali pengine sababu nimeona race ingine ni better. Ati, huyu ni Muhindi. Hana kama mshuri. I love you, I love you too. Na utaenda pale, utashtukia wanapenda ng'ombe kukuliko. Pale hivi weka mweusi, ng'ombe ni more important kama we mweusi kukuliko we mtu mweusi. Enda uone caste system zao mpaka leo zina operate watu wangu. Enda uone the dark skin community India, uone. Mnadhania ni America tu kubaya? Mnadhania ni Europe tu kubaya? Ama mnadhania ni Dubai na Saudi Arabia tu mablaki wanachukiwa? Ni dunia nzima. That's why I'm telling you, Africa is for you and your children. Hata mkiishi huku kwingine, it's important you own a piece of you in Africa. In case kiwainuka, wewe na watu wako mna mahali you call home, where no other people can claim ownership and can hate you for who you are. Watu wangu, yes. Again, episode brought to you by Dust and Dreams. Hii t-shirt nunueni anytime, nimemwambia tukianza episode, na pia very soon mtaiona kwa maduka Kenya, mtaiona kwa maduka hapa na pale. I'm approaching things differently this time round. But ukitaka nitafute, nitakumelia. Ndio ni bless pia. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you